Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama anastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Do mfumu do ozibulanto zazo. Do zibula ozibulanto zazo. Zibula do zibula mfumu zibula zibula mfumu zibula zibula do zibula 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 mfumu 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 zibula zibula mfumu zibula mfumu zibula do zibula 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 mfumu mfumu mfumu.
Nga nasengi na yo Yawe, bongolela ngai mwana na yo, maninisa na lola mpona pambolama. Ebele baseki ngai mpona boni kobila yo, kosala na bomoi na ngai mpo bango na bakamwa. Wolo mpe palata ezali se ya yo Yesu, nga nataleli se yo Papa, loba se liloba nyonso Yesu. Nga nasengi na yo Yawe, bongolela ngai mwana na yo, maninisa na lola mpona pambolama. Ebele baseki ngai mpona boni kobila yo, kosala na bomoi na ngai mpo bango na bakamwa. Wolo mpe palata ezali se ya yo Yesu, nga nataleli se yo Papa, loba se liloba nyonso Yesu. Nga nasengi na yo Yawe, bongolela ngai mwana na yo, maninisa na lola mpona pambolama.
Nenda siku na mchana. Nashukuru Mungu kupata kibali niko mbele yako
Hey,
Ngolu liboso kozala epai na
Kwa sababu ni neema
Mpo eza ngolu
kusimama mbele ya watoto wa Mungu.
kotelema liboso ya bana na Nzambe.
Si kusema mimi ni mtakatifu, lakini ni neema,
Naza moyebengeli, me eza ngolu.
kwa sababu Yesu ametuokoa kwa upendo wake,
Yesu abikisaki biso na bolingo na ye.
na kama tuko tunasimama mbele yenu ni ile neema.
Soki tozotelema liboso na bino eza ngolu.
Na ndio pale niko namshukuru Mungu usiku na mchana na kumuomba azidi kunitumikisha kama vile ilivyo mapenzi yake.
Nde yango tozokumisa Nzambe. Nde yango asala ngai na ngolu na ye.
Kweli niliangalia mahubiri nilikuwa natayarisha, niliona sasa vile Papa Karimu ameyahubiri, nihubiri tena nini?
Mateo nabongisaki, namonaki oyo azalaki na kokamba asi asilisi yango. Sikoyo nakoteya nini?
Nampendaka Mungu ni mwema.
Nalingaka Nzambe mpo aza malamu.
Juu kama kuko kitu kiko anakitia kiu ndani mwako
Soki aza na eloko atie posa kati na motema na yo.
na unakuwa kuona kiongozi akujua nini utakayosema kile, nani anakuwa kukisema kile kitu,
Mokambi ayebaki te, me aye kolobela likambo yango.
unakuwa kusema kumbe hiki kitu ni misio ya Mungu.
Nde yango okomona ke oyo eza plan na Nzambe.
Kweli nakuwaka na gisi, nakuwaka nasoma Biblia, naomba Mungu, nasoma, lakini tu nilisikia ni ndani ya roho yangu iko nanielezea kitu kenye nitaongelea.
Mikolo eleki naza koteya, naza kotanga liloba na Nzambe mpe nazobondela, me oyo nayokaki na kati na motema na ngai
Tangia mwezi wa 12 niko nasikia kile kitu kinakuya nikiongelee.
depuis 12e mois, eloko wana ezoya na kati ya motema na ngai, ebongi nalobela yango.
Basi bila kwenda mbali,
Sa kokende mosika,
tunaenda kumkaribisha Roho Mtakatifu.
toyebisa Molimo Mosantu, tobondela.
Tuombe. Baba Mungu ishi mahali patakatifu, wewe ni Mungu uliyechagua manabii, mitume ili wakutumikie ni kwa uwezo wa mkono wako Baba. Na mimi niko mbele ya watoto wako, unanijua tangia kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu na gisi ulinitia tumboni mwa mama yangu, na mpaka leo naishi. Jehova, ni neema na uwezo wa mkono wako na nguvu zako Bwana. Ninakushukuru Kristo kwa kazi ulitenda ya msalaba kuja kutuokoa sisi wa mama wale tulikuwa kitu bure, kitu kya kudharauliwa, kitu kya kuonekana kama hakina mafaa katika dunia, lakini Kristo kakuja kutupatia nafasi ya kupata ile haki ya wamama. Mungu nakupenda, Jehova nakupenda kwa sababu shetani alitafuta kuangamiza, kugandamiza mwanamke, lakini tena ukasema huyu huyu mwanamke unayedanganya atazaa atakaye kukuponda kichwa. Ndio pale ninajivunia Mungu kuitiwa mwanamke, ndio pale ninajivunia Kristo kuitiwa mtoto wako, kuitiwa yule uliyechagua Baba. Sai Bwana, niko chini ya miguu yako nikihitaji uwezo wa Roho Mtakatifu. Neno nitakalohubiri Mungu, nisionekane mimi Baba, nisisikilike mimi Papa. Sema na kila umoja wetu kama vile unataka. Wenye wako hapa, wenye wako wanasikiliza manyumbani, sema na kila umoja kama vile unataka Bwana. Wewe ni Bwana wa mabwana, unatumaka neno lako lina shabaha kwa wababa, kwa wamama, kwa vijana, kwa watoto. Mungu wetu, onekana, onekana, onekana kwa nguvu na uwezo wako Yesu Kristo. Ulisema utatuacha yatima, Roho wako Mtakatifu atashuka ili kutuongoza. Nami nahitaji sai ashuke kuniongoza maneno itakayotoka ndani mwangu kutafasiri neno hili la Biblia. Yesu, onekana peke yako Bwana wa majeshi. Ni kupitia jina lako mwana wa Mungu. Amen. Haleluya. Neno letu, kichwa cha neno
Motu aliloba
inasema hivi:
elobi boye,
mwaka huu
mbula oyo
Mungu abadili historia yako.
Nzambe achange histoire na yo.
Mwaka huu Mungu abadilishe historia ya maisha yako.
Mbula oyo achange histoire ya vie na yo.
Kama mwaka ulipita kubadilisha
Soki mbula eleki achangeaki
na ulikuwa ukitembea kama vile Mungu alitaka utembee,
na ozali kotambola ndenge Nzambe alingi otambola.
mwelezee sasa Mungu, nahitaji mwaka huu Baba.
Yebisa Nzambe nalingi mbula oyo
Mkumbushe,
kanisela yo.
mimi sikujue,
Ngai nayebi yo te, yo mpe oyebi ngai te.
wewe unijue, lakini mimi najijua tu.
Ngai namiyebi.
Usiniangalie hapa.
Komitala libanda
Ndani ya roho yangu haujui kenye kiko.
Oyebi te eloko nini eza
Ndani ya roho yako sijui kenye kiko.
na motema na yo, nayebi te
Matendo yako unatenda usiku na mchana siyajui.
bizaleli na yo osalaka.
Akujuae ni Jehova peke yake.
Oyo ayebi yo eza Nzambe.
Yeye anayeona kwa siri yale yote mwanadamu iko anatenda.
Ye amonaka na kuku oyo nyonso azosala.
Kama ulitembea vizuri na kama ulitembea mubaya, yeye ndio anajua.
Soki ozosala mabe, soki otambolaki mabe, ye nde ayebi.
Mwelezee Baba,
Yebisa Nzambe,
mwaka huu unahitaji ubadili ya historia yangu.
mbula oyo nalingi ochange histoire ya vie na ngai.
Mwaka huu unahitaji uonekane.
Mbula oyo nalingi ochange, omonana.
Papa Amede ameimba,
Amede ayebi
anaweza, anaweza Yesu, anaweza, anaweza yote.
akoki na nyonso Yesu.
Yeye Baba anaweza yote. Haleluya.
Ye Nkolo na bomoi ya
Yeye Bwana wetu anaweza yote kwa wale wanaomwamini,
so na baoyo nyonso bazondimela ye,
kwa wale wenye kunyenyekea,
baoyo bazomikitisa,
kwa wale wanajua kama Mungu yupo.
baoyo bayebi Nzambe azali.
Sio kwa wale wanaokuwa na mashaka kweli kuna kwaka Mungu wala kwake.
Eza baoyo bazalaka na doute te, eske Nzambe azalaka obi azalaka.
Ni kwa wale wanajua ninapoomba niko naongea na Mungu.
Eza baoyo bazoyeba ke soki nazobondela nazosolola na Nzambe.
Juu kwa wengine iko anaomba yeye anasema siongeake na Mungu.
Oyo mosusu akoki kobondela me ayebi te soki azosolola na Nzambe.
Mpaka unamuuliza unaendaka kuomba, unaombaka, unaongea na nani?
Soki okotuna ye, soki okei na kobondela osololaka na nani?
Mnasema Wakristo wanasema wanaongeaka na Mungu, si ni kweli?
Yo olobaka ke bakristo basololaka na Nzambe, eza lokuta, eza so.
Juu kuomba niko namuelezea ni Mungu.
Soki nazobondela nazoyebisa Nzambe.
Hitaji zangu nazipeleka, niko namuelezea ni Mungu.
Mikakatono na nga nazomema, nazoyebisa nde Nzambe.
Juu napiga magoti niko naelezea si mwanadamu mwenzangu, namuelezeaka ni Mungu.
Soki nazobeta mabolongo eza mutu te nde nazosolola na, eza Nzambe.
Ndio pale tunasema Mungu wetu anaweza yote.
Nde yango tolobaka Nzambe na biso na baoyo nyonso bazondima
Kwa wale wanaomwamini kwamba Mungu yupo
koloba ke Nzambe azali
na anatendaka.
mpe asalaka.
Kama anitendee leo,
Soki akoki kosala nga lelo te,
kama nitendee kesho,
soki ubi elobi te,
lakini anatendaka.
kasi asalaka.
Kama anitendee mimi hitaji yangu niliyoomba,
Soki asali oyo requête na nga napesaki ye,
lakini hitaji niliyoombea mwingine aliitenda,
oyo requête nabondelaki mpona motu mosusu asalaki,
najua pale Mungu yupo.
nayebi ke Nzambe.
Kama kunitendea wala kutendea ile hitaji niliyoombea mtu saa moja ya nchi yangu,
Ta mosusu nabondelaki mpona mboka na ngai,
unaona Mungu anajibia
Nzambe asali.
pale, nasema Mungu wangu yupo.
Wana nakoloba Nzambe azali.
Basi mwelezee Mungu mwaka huu
Yebisa Nzambe mbula oyo
nahitaji ubadili historia zetu.
nalingi ochange histoire na vie na ngai.
Kama watu walinijua katika hii historia,
Soki bato bayebaki nga na histoire oyo,
mwaka huu waanze ingine historia.
mbula oyo obanda histoire mosusu,
Mwaka huu watu wakutafute wewe Mungu.
mbula oyo bato baluka yo Nzambe.
Mwaka huu kama watu walikuwa wananitambua mimi ni mbaya,
Soki bato na mbula oyo eleki bazala koyeba ngai lokola motu mabe,
Mungu wangu, acha mwaka huu ubadilishe.
Nzambe na ngai, mbula oyo ochange,
Tuitiwe ishara,
nabengama bikamwa,
tuitiwe miujiza,
nabengama bikamwa,
tuitiwe alama,
tobengama elembo,
tuitiwe alama.
nabengama elembo.
Kama vile Mungu alimwelezea Abrahamu,
Lokola Nzambe ayebisaki Abraham,
na sie Mungu atuelezee vile.
Nzambe mpe ayebisa biso.
Haleluya. Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Siwachoshe, tunatafuta soma Biblia.
Tolingi totanga Bible.
Amen. Soma Mwanzo
Tanga na Genèse,
17,
Genèse 17,
tunaanzia 1
tobandeli na 1
mpaka tunafika na 7.
ti 7.
Tunasoma kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele zangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Nataka kwanza nisimamie hapo. Wakati Mungu alikuwa kumtembelea Abrahamu,
Ntango Nzambe aye kotambola Abraham,
akuangalia sema Abrahamu alishakuwa mkubwa,
amonaki te ndenge Abraham asi akoli.
wala akuangalia Abrahamu ni nani.
Atalaki Abraham aza nani.
Lakini Mungu kama alimtembelea Abrahamu
Soki Nzambe avisitaki Abraham,
ni kwa sababu Abrahamu alikuwa alimpenda Mungu,
mpo ete Abraham azalaki kolinga Nzambe.
ijapokuwa alikuwa na udhaifu,
Malgré azalaki na bolembu,
lakini Mungu alimpenda.
me Nzambe alingaki ye.
Unajua mtu anaweza kuwa na upungufu fulani,
Moto akoki kozala na bolembu songolo,
lakini Mungu anaona huyu mtu atakuwa na udhaifu,
me Nzambe amoni soki ata moto oyo aza na bolembu songolo,
lakini huyu mtu ananipenda sana.
me oyo moto oyo alingaka ngai.
Haleluya, watoto wa Mungu. Je, ukiona tangia mbele Abrahamu gisi Mungu alimtosha kwabo,
Okotanga depuis Abraham Nzambe abimisaki na ye epai na bango.
lakini ifa siku 17 inakia kusema ukitembea sawa gisi mimi nataka,
Awa na 17 elobi soki okotambola ndenge ngai nalingi,
maki ukikuwa mkamilifu,
soki okozala moto ya boyengebene,
manake bila zambi.
okozala masumu te,
Juu ukamilifu ni ile kukua kabisa bila zambi.
ozala moyengebene, donc oza na masumu te.
Nitafanya agano na wewe,
Nakosala alliance na yo,
nitafanya agano na wewe,
nakosala alliance na yo,
nitabadili maisha yako,
nakochange vie na yo,
nitakufanya mtu mkubwa, nitalibariki tumbo lako.
nakosala yo motu monene, nakopambola libumu na yo.
Na pale Abrahamu alikuwa hana kitu,
Wana Abrahamu azalaki na eloko te,
lakini alikuwa tajiri,
me azalaki na mbongo, kwa mozwi, azalaki na nyonso.
alikuwa na kila kitu. Wakati nilisoma hapa nikasema manake Abrahamu alikuwa na upungufu fulani.
Soki natangi awa na mi raisonne na nzoka nde Abrahamu ta mosusu azalaki na faiblesse songolo.
Ndio pale Mungu alimuelezea, ukienda kikamili kabisa mbele zangu,
Nde yango Nzambe ayebisaki ye, soki okotambola na boyengebene liboso na ngai,
ndio pale nitakubariki,
wana nakopambola yo,
ndio pale nitakufanya mtu mkubwa sana tena sana.
wana nakosala yo motu monene.
Amen. Tunashuka chini kutatu. Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Sa face lui parla en disant, voici mon alliance que j'ai fait avec toi, tu deviendras père d'une nation.
Mungu akamwambia akasema, kama Abrahamu alianguka kifudifudi, manake alilala chini na kulilia Mungu msamaha.
Soki Abrahamu akweyaki na se, wana aza kolela, asenga Nzambe bolimbisi.
Hakutaka hata sura yake ipande juu,
Alingaki ata elongi na ye emata likolo
juu ya kuogopa Mungu.
mpo na kobanga Nzambe.
Sama Mungu aliona haende kikamilifu na Mungu, hapana.
Apo amonaki ye mpenza boyengebene aza nango te.
Ndio pale Abrahamu alianguka kifudifudi.
Nde yango Abrahamu akweyaki na se.
Amen. Tunashuka 4. Mimi agano langu nimefanya na wewe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi.
Voici mon alliance que j'ai fait avec toi, tu deviendras père d'une multitude de nations.
Mungu anamwelezea Abrahamu, agano langu utakuwa baba wa mataifa mengi.
Nzambe ayebisi Abraham, alliance oyo nasali na yo, okozala papa ya bikolo ebele.
Hakumwelezea tu utakuwa baba wa Israeli,
Ayebisaki te okozala papa
wa mataifa mengi.
ya mboka ebele.
Manake hiyo mataifa ni mainchi mingi.
O wana eza ya bamboka ebele.
Amen.
Sikia agano lenye Mungu anamwelezea Abrahamu
Tala alliance oyo Nzambe ayebisi Abraham
juu ya kwenda kikamilifu mbele ya Mungu.
mpona kokende na boyengebene liboso na Nzambe.
Mungu atamfanya baba wa mataifa mengi.
Nzambe akosala ye papa ya bikolo ebele.
Tunaenda na 5. Wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
On ne t'appellera plus Abraham, mais ton nom sera Abraham. Abraham, car je te rends père d'une multitude de nations.
Jina la Ibrahimu, sikia, ni kusema baba wa mataifa mengi.
Kombo ya Abraham eza papa ya ba bikolo ebele.
Jina lake itakuwa tena Abraham,
Kombo na ye kozala lisusu Abraham.
nitakuita Ibrahimu.
Abraham. Nakobenga yo Abraham.
Mwelezee Mungu leo abadili jina yako.
Yebisa Nzambe change kombo na ngai.
Mwelezee Mungu leo badilisha maisha yangu.
Lelo change vie na ngai.
Mwelezee Mungu leo Baba badilisha hii tabia.
Yesu change
Mwelezee Mungu leo Baba badilisha haya matendo.
change oyo bizaleli
Mwelezee Mungu leo kila kile kinakushindaka, mwelezee Mungu leo nahitaji unibadilishe.
oyo kokaka ngai te, change yango.
Kama ulisema na Abrahamu utamubadilisha jina kuwa Ibrahimu,
Soki olobaki okochange Abraham, akozala Abraham.
na mimi hii jina umaskini uiondoe, utie jina utajiri.
Nga mpe kombo oyo ya bobola, balola yango ezala ya bozwi.
Jina ya kukosa kuolewa Baba nibadilisha, nikuwe mama wa kuolewa wala baba kuoa.
Oyo kombo ya kozanga mibali ubie kozanga basi, change yango na kota na kati ya libala.
We peke angalia nini na kusumbua, mwelezee Mungu aibadilishe. Tunahangaika ni kukosa imani.
Tozongaika mpona kozanga kondima.
Biblia yetu iko wazi,
Biblia na biso eza polele.
ile nataka tuende kikamilifu kama vile Mungu anataka.
Ebongi tokende na boyengebeni ndenge Nzambe, totika masumu
Tuache zambi, ndio tutauona mkono wa Mungu.
wana tokomona loboko na Nzambe.
Tunashuka 6.
6.
Nitakufanya wewe na uzao wa nitakufanya wewe uwe
Rendrai ton à l'infini, je ferai de toi des nations et des rois sortiront de toi.
uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyako kuwa agano la milele, kwa kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako.
J'établirai mon alliance entre moi et toi, et je te descendance après toi. Selon génération, ce sera une alliance perpétuelle, en vertu de laquelle je serai ton Dieu et celui postérité.
Haleluya.
Amen.
Mungu akumwelezea Abrahamu hii agano tu inaisha ni mimi na wewe, hapana.
Nzambe ayebisaki ye te oyo alliance esili.
Sikia raha ya kwenda kikamilifu mbele ya Mungu.
Omoni esengo ya kofanda kotambola malamu na Nzambe na libota na yo.
Mungu anamuelezea na uzao wako. Pale akuongelea tena mataifa,
Alobaki mpona bikolo te,
anakia kumwongezea na uzao wako
na libota na yo.
nitaenda nao hii agano yangu sawasawa
Nakotambola na bango na alliance oyo
paka milele na milele.
ti seko na seko.
Make paka gisi Mungu ataangamiza ulimwengu, agano lake liko pale pale.
Ti Nzambe akobebisa mokili, alliance na ye wana eza ya kotelema na libota ya Abraham.
Tuache zambi. Tuache zambi wa ndugu zangu.
Totika masumu, totika masumu,
Tuache zambi. Tuache kumdanganya Mungu.
totika kokosa Nzambe.
Tunakia kanisani tunaonekana watakatifu, lakini nyenekana ndani ya maroho yetu, matendo tuko tunamtendea Mungu himpendezi Mungu.
Tozoya na eglise tozomonana beni, me oyo efandi na misala tozosalela Nzambe ezosepelisa.
Unaona kama uko na fichama wanadamu, lakini Mungu haumfichame.
Ozomona ndenge ozomibomba epai, me Nzambe ozomibomba te.
Twende kikamilifu kama vile Mungu anataka.
Totambola malamu ndenge Nzambe
Ni baraka kwako na kwa uzao wako.
eza mapamboli epai na yo na libota na yo.
Haleluya. Haleluya watoto wa Mungu.
Amen.
Haleluya watoto wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kweli neno nilipenda niongelee sana,
Liloba oyo nalingaki nasolola mpo na yango mingi,
lakini kwa sababu ya muda
mpona ntango
na wazia nitaliendelesha siku ingine.
nakokoba mokolo mosusu.
Lakini leo natafuta tu nikuelezee kidogo,
Lelo nalingaki nasolola moke,
nikupe tu mfano mdogo.
napesa yo ndakisa moke,
Unaweza soma hata nyumbani.
okoki kotanga ata na ndako.
Ayubu alipita mateso ya namna gani?
Job Alekaki na mapasi ya ndenge nini?
Wakumcheka walimcheka, Walijua ni zambi za Ayubu.
Bao bakoseka ye basekaki. Bayebaki eza masumu ya Job.
Ayubu akurudishia mtu mabaya,
Yubu asalelaki mutu mabe te.
Hakutukana wala Mungu wake.
Asalaki mabe te epa Nzambe na ye te.
Lakini leo mimi na wewe tukijaribiwa kidogo tunaanza kufuru Mungu.
Me soki pasi moke biso na yo tobandi kolobela mabe epa Nzambe.
Ukamilifu wenye Mungu anatulomba tunaukosa kuushika.
Oyo boyengebene Nzambe alingi tozala na yango
Agano lenye Mungu alishatuelezea tunalivunja.
Oyo alliance oyo Nzambe asi ayebisi biso
Tunaanza kukimbilia tena zambi.
Tozokimela masumu.
Tunaanza kimbilia vya kuuliza uliza.
Tozokima kokende kotuna tuna.
Acha tuongezee taka kaelizi.
Natiaka mwa kisi.
Mtoto wa Mungu, sio muda tena huu tukoemo.
Oyo eza ntango te ya kosala makambo.
Dunia tunaelekea pabaya.
Mokili ezokende mabe.
Hatujui leo kama tunaweza lala tukaamka.
Toyebi te lelo tokoki kolala tolamuki.
Mara ngapi tunaona mtu alikuwa tu iko mzima, iko anasimama na anaanguka na kufa.
Combien tokomona lelo ke moto azotelema me soki akwei kaka.
YouTube iko natufungua macho.
YouTube ezofongola biso miso.
Tunaona mahabari ya huku na huku.
Tozomona basango koto na koto.
Wewe mtoto wa Mungu unawaza nini?
Yo mwana na Nzambe ozokanisa nini?
Naenda kusoma Ayubu.
Tokotanga na Job.
Amena.
Amen.
Tunaenda kusoma Ayubu
Tokotanga na
42
Job 42
mstari wa 10.
verset 10.
Tuone tu gisi Ayubu alivumilia, Mungu alimfanyia nini?
Tomona ndenge Job ayika pi
Gisi alienda na ukamilifu bila kumkosea Mungu.
ndenge akendaki na botosi boyengebene liboso na
Hakuvunja agano la Mungu wake.
akwesaki te alliance na Nzambe.
Mungu nyuma yake alimfanyia nini? Tunasoma kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo walipo waombea rafiki zake.
L'Éternel rétablit Job dans son premier état, quand Job eut prié pour ses amis, et l'Éternel lui accorda le double de ce qu'il avait possédé.
Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Ndipo wakamwendea nduguze wote waume kwa wake, nao wote waliojuana naye hapo zamani wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, nao wakamlilia na kumtunza moyo.
Et ses amis de Job qui mangeaient avec lui dans sa maison. Il les réunissait et le consolèrent tous les malheurs que l'Éternel avait fait venir sur lui. Chacun lui donna un
Katika habari za huo uovu wote Bwana aliyoleta juu yake, kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya shaba kila mmoja. Basi Bwana akaubariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jozi wa ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Haleluya. Haleluya, watoto wa Mungu. Hapo tunapenda kukuelezea jinsi Ayubu alipata mateso, sio akumtendea Mungu zambi
Awa nalingi nayebisa yo ndenge Job azwaki pasi, asalaki mabe te mpona ubie kotika Nzambe.
wala kumwacha Mungu. Wote walimfanyia mabaya,
Nyonso basalelaki ye mabe,
Mungu aliwapatia pinisio.
Nzambe apesaki bango etumbu.
Mungu akawaelezea mwende huyo huyo Ayubu abaombee.
Bokende epa ya Job, bokende kosenga bolimbisi.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na Ayubu akawaombea.
Mpe Job abondelaki mpona bango.
Na baada ya kuwaombea, wale walileta vitu kwa Ayubu.
Ba oyo nyonso bayaki na biloko epai ya Job,
Mungu akabadilisha historia tena ya Ayubu.
Nzambe achange histoire ya
Ukienda paka chini utaona jinsi Mungu alimpa watoto wazuri.
Okomona, okokita na se, okomona ndenge Nzambe apesaki ye bana kitoko.
Juu ya nini? Kwenda kikamilifu mbele ya Mungu.
Jemima, Ketia, Keren.
Kwenda kikamilifu mbele ya Mungu. Kwenda kikamilifu mbele ya Mungu ndio ilituma Esther akabarikiwa.
Kokende malamu epai na Nzambe. Nde yango Estere apambolamaki.
Kama Esther alichaguliwa kuwa bibi ya mfalme, sio kusema Esther alikuwa wa hatari, hapana.
Ndenge Estere azwaki ezalaki ya makasi te.
Lakini Mungu alimpatia sura nzuri juu kufanyike kitu,
Me Nzambe apesaki ye kitoko mpo eloko moko esalema,
kwa sababu alikuwa ule mtoto ni mkamilifu mbele ya Mungu.
mpo mwana wana azalaki mutu ya malamu liboso na Nzambe.
Kama mimi namuita Esther alikuwa mkamilifu, ukisoma Esther 4
Soki okotanga na Esther 4,
utaona
okomona
Esther 4:14 mpaka 16.
Esther 14,
Esther 4
Esther 14,
mstari wa 14 mpaka 10 nani, kuanzia 14 mpaka 16.
4, 14 ti 16.
Utaona kati walitafuta kuuawa Esther, njo Esther,
Esther,
Ukisema hivyo Biblia zinakuwa ziko mbili.
Esther,
Iko Esther, iko mbili.
Esther, Esther.
Ezra, Esther ndio mzuri.
Esther,
Ziko mbili, ziko
Français ni Esther.
Esther. Amen.
Amen.
Utaona gisi walikuwa wanatafuta kuangamia,
Okomona ndenge balingaki bazwa mabe.
lakini Esther alijua hakuna jibu inatoka bila kwa Mungu.
Eza na eloko moko te eyaka soki eza epai ya Nzambe te.
Mweleze yule anabadilisha ka historia,
Na lobela oyo achangeaka histoire.
akutendee kama vile alitendea Esther.
Asalela yo lokola asalelaki Esther.
Amen.
Amen.
Haleluya, mtoto wa Mungu. Hiyo nakuelezea kwa kifupi tu, jue ndio usome nyumbani.
Amen. Na koyebisa yo na mokuse mpo okende kotanga na ndako.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunamalizia kipande cha mwisho yenye itakutia moyo kusema utaona kama aujuake Mungu anabadilisha. Kama Mungu anabadilisha,
Oyo kopesa yo makasi soki oyebaka te ndenge Nzambe achangeaka, Nzambe achangeaka.
alimtendea Estera.
Asalelaki bikamwa Esther.
Je, weye
Sikoyo
alibadilisha historia ya Mordekai?
achangeaki histoire ya Mordecai, Mardoché.
Je, wewe mkuki ulitafuta muua Mordekai,
Oyo moto alingaki aboma Mardoché, ye nde akufaki.
yeye ndiye alikufa. Mwelezee Mungu mwaka huyu abadili historia yako.
Yebisa Nzambe mbula achange histoire na ye.
Tunaenda kusoma Ufunuo 21,
dada kisa alisema yeye.
Ufunuo 21
Apocalypse 21.
5 mpaka 6. Na yeye aketie juu ya kiti, juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amina na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemu ya maji ya uzima bure. Hapa ndipo palinifurahisha. Ufunuo 21 unasoma 5 mpaka 6. Biblia inasema yote yamefanyika kuwa mapya.
Bible elobi nyonso esalemi ya sika.
Itafanyika kwako kuwa mapya kama unamtegemea Mungu.
Nyonso ekosalama ya sika soki otie elikya epai na Nzambe.
Na atapatia wale wenye kiu.
Akopesa bao baza na posa.
Kama vile Papa Amede alisema, fungua kinywa mwelezee Mungu unataka kutendea nini mwaka huu.
Ndenge Amede alobaki ke otelema oyebisa Nzambe nini Nzambe alingi asalela yo.
Ndio Biblia inasema atapatia wale wenye kiu
Akopesa bao baza na posa
maji.
Mai, source
chemchem isiyokauka bure,
oyo ekaukaka te na pamba.
sio kwa pesa, bure.
Eza mpo na mbongo te, eza pamba.
Mweleze tu Mungu, Baba, nina kiu kitu.
Yebisa Nzambe, naza na posa eloko oyo.
Fungua kinywa chako, fungua moyo wako.
Fongola motema na yo, fongola monoko na yo.
Baba, nahitaji kikitu.
Naza na posa eloko oyo.
Ona niko mkamilifu, nimeisha acha dhambi,
Naza nasi natiki masumu,
niko naenda sawa na mapenzi yako.
nazokende ndenge liloba na yo ozoloba.
Nitende kama vile ulitendea Abrahamu.
Salelanga ndenge osalelaki
Agano ile ulimwelezea Abrahamu,
oyo alliance oyebisaki Abraham, okopambola ye, nga mpe pambola ngai.
utambariki nami nibariki. Kama vile ulimchagua Esther, nami unichague.
Ndenge oponaki Esther, na nga mpe opona ngai.
Kama vile unasema kwa Ufunuo, kila kitu kitafanyika kipya na utapatia watu ile maji ya uzima bure.
Ndenge Bible elobi na nyonso ekosalema sika. Okopesa bato bomoi ya mai ya bomoi na pamba.
Nipe na mie Baba, nipe na mie,
Pesa ngai nga mpe.
kwa sababu hakutudanganya, ulitendea Ayubu.
Mpo osalelaki Job,
Ni mwaka wewe kumwelezea Mungu,
eza mbula oyebisa Nzambe, nga mpe ye pesa ngai.
nipe na mie. Jua anasema wenye kiu njoo atawapa.
Mpe alobi bao baza na posa nde akopesa bango.
Wewe njoo unajua kiu nini, kiu gani uko nacho,
Yo nde oyebi posa nini oza nango.
kiu gani uko nayo, una kiu ya nini mbele ya Mungu?
Posa nini oza nango. Oza na posa ya nini liboso na Nzambe?
Amen. Mungu uishie mahali patakatifu, Mungu wa uzima, Baba wa uweza, nalibariki jina lako kwa neno hii Papa. Kiu yangu mwaka huu Mungu ni kuona okovu ndani ya kanisa, ni kuona kanisa hili lijae, ni kuona unaita watu kuja kwako Baba Yesu Kristo. Kiu yangu ni kusema usiache watoto wako waangamie Baba bila wao kukupata, waokolewe Papa. Kwa sababu unasema yule atakayefungua kinywa na utatenda na utampa bure. Na mimi nahitaji Baba utende juu ya kanisa hili Mungu, utende juu ya nchi yetu ya Kongo, utende juu ya Sivaria, utende juu ulisema Kristo mahali atawakaribisha na kuwapa maji, mpaombeye. Hii nchi ndio imeshanipa Mungu. Nahitaji mkono wako wa huruma kushukia Sivaria Baba, mkono wako wa huruma kulinda kondoo zako na kuwaokoa. Wengi wameisha kukuacha, wengi waende tena kama vile wao walikuwa wanaenda nao zamani, wanaanza kusema hakuna Mungu. Najua Israeli ilipokuwa ikikukosea ulikuwa unawapiga Baba ili wapate kutubu. Mungu, nalilia nchi Mungu Baba, nalilia nchi Mungu Baba, nalilia nchi Baba, huruma yako na huruma juu ya nchi yetu ya Kongo Mungu wangu, na huruma juu ya nchi mbalimbali Baba. Amani yako Mungu iwe na watoto wako. Acha neno hili liende gonge ndani ya mioyo ya watoto wako Baba, liwaguse, liwabadili maisha yao, libadili mwenendo wao, libadili pato yao, libadili Yesu historia ya maisha yao, kama vile ulisema katika Ufunuo, yote yatakuwa mapya. Acha waone upya ndani ya kila kizazi cha kila umoja, acha waone upya ndani ya maisha yao Papa, ili siku moja wakutukuze Elohime. E Jehova, tendea watoto wako Baba kama vile kiu yao ni kusema Mungu utende. Inuka na utende kweli Baba, kwa kuwa wewe haulalake au kwa kuwa unasafiri, hauko katika wafu, ulishinda kifo na mauti Kristo.
Bora hata nimshukuru Mungu kwa hiki nilicho, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo.
Na unasema katika Yohana 14, tukuite na utamweleza Baba, nasi tunakuhitaji kupitia nguvu za Roho Mtakatifu utute.
Bora hata nimshukuru Mungu kwa hiki nilichopata, maana hata kuna wengine wamekosa kabisa. Tabasamu njoo, nataka nibadili wangu mtazamo, niwaze kitajiri na wewe maumivu njoo, nataka nibadili wangu msimamo, niishi kijasiri. Ile habari ya kulialia kila siku nakata, Na kama nilisainiwa mkataba nafuta, ndugu tuliowasaidia wakaficha makucha, wao walipofanikiwa wakataka kutushusha. Lelele, nafuta zile waimi waimi, sijapata kwa nini, kwa nini? Najawa ujasiri ujasiri, nitapata na mimi na mimi. Nafuta zile waimi waimi, sijapata kwa nini, kwa nini? Najawa ujasiri ujasiri, nitapata na mimi na mimi. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hiki nilichopata, maana hata kuna wengine wamekosa kabisa. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hiki nilichopata, maana hata kuna wengine wamekosa kabisa. Yeah. Na nilipo huenda kuna wengine wanapata mani. Zamani huko nilishakataliwa na watu wa nyumbani, kile kidogo ninacholalamika, lakini nimepata. Wengine huko wamepambana, wamekosa kabisa. Kumbe ni bora kuridhika na hiki nilichopata, hiyo yangu riziki. Mungu ni bora, yeye atabiriki. Amekupa hicho, mimi amenipa hiki. Nafuta zile waimi waimi, sijapata kwa nini, kwa nini? Najawa ujasiri ujasiri, nitapata na mimi na mimi. Nafuta zile waimi waimi, sijapata kwa nini, kwa nini? Najawa ujasiri ujasiri, nitapata na mimi na mimi. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, asante. Maana hata kuna wengine hawajafika nilipo. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hiki nilichopata, maana hata kuna wengine wamekosa kabisa. Ni bora.
The Mixing